Habarini tena, tunakaribisha tena katika channel yetu, channel ya michongo ya pesa. Tunakuonyesha deal zote, wapi pa kupata pesa na jinsi gani ya kuongezeka kiuchumi. Leo nitaonyesha jinsi ya kuwa tajiri au njia za kuwa tajiri. Njia ya kwanza, jitambue mwenyewe. Anza kufikiri kama tajiri. Sema mimi naweza, mimi sio maskini. Sema mimi ni tajiri sana. Namba 2, komboa wakati. Usipoteze wakati, matajiri wote huenda na muda. Jali muda wako sana. Usiruhusu kupoteza muda kwenye jambo lisilo kuingizia faida au pesa. Tenga muda wako vizuri, panga ratiba yako kila unapoamka asubuhi au usiku kabla ya kesho yake. Lala masaa 8 kwa siku. Namba 3 ni kuamka mapema. Unaweza ukawa unajiuliza kwa nini kuamka mapema au hii itakusaidiaje wewe kufanikiwa kuamka mapema. Kuamka mapema kunasaidia akili yako kuchangamka, kuwaza, kuwa na mawazo mazuri. Wanasema mawazo ya asubuhi ndiyo mawazo mema na mawazo ya ambayo ukiyafanyia kazi yenye mafanikio halisi na asilia. Hivyo fikira zako za asubuhi zitakuletea matunda mazuri. Wataalamu wanasema kuamka asubuhi kuna kusaidia kutanua akili yako na ufahamu wako unakuwa mkubwa, hivyo utakuwa na maono ya kufikiria mambo makubwa. Namba 4, tengeneza plani yako. Panga au weka plani yako ya kitu utakachofanya ambacho ndio utakao taka kikuingizie faida. Kuna plani za muda mfupi na za muda mrefu. Anza na plani za muda mfupi kwanza. Ukishaona zinaleta mafanikio, ndio uongeze plani zako. Usipange mambo mengi kwa wakati mmoja. Hii itakuondolea focus yako. Utatumia nguvu nyingi kwa sehemu nyingi. Panga jambo moja badala ya jingine. Namba 5, jiamini. Usisite site kwa jambo lako lolote, hata kama watu hawakuamini, wewe fanya tu. Usiogope watu watakufikiria nini au watu watakuonaje. Fanya kwa faida yako na maisha yako ya sasa na ya baadaye. Namba 6, wekeza. Kuna njia nyingi za kuwekeza, ila punguza matumizi yako na uanze kuwekeza. Usingoje kesho, anza sasa. Wekeza hicho hicho kidogo ulicho nacho. Usisubiri upate kikubwa. Matumizi yako yawe madogo kuliko kipato chako. Ufikirie zaidi ya baadaye kuliko ya sasa unapowekeza. Namba 7, weka nia. Usipotezee, usipuuzie. Uweke nia ya kutaka kufika malengo yako. Uweke nia ya kutaka kufanikiwa kimaisha. Ya 8, kuwa mvumilivu, kwani mvumilivu hula mbivu. Asante sana kwa kuangalia video yangu mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia video ijayo itakuwa ni njia za kuwekeza au namna gani ya kuwekeza pesa ufanikiwe. Asante.